Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Leo Mashinani. Matukio mengi juma hili: kifo cha rais wa Tanzania watano John Pombe Magufuli hadi kuapishwa kwa makamu wake, sasa amekuwa rais wa sita wa Tanzania. Kifo cha mwanahabari Jennifer Wambua, vifo viwili vya wanahabari kutokana na virusi vya korona, virusi vya korona kupanda, bei ya mafuta kupanda, uchaguzi mdogo useneta kule Machakos ni baadhi ya matukio ambayo nitakuwa najiunga na Wavinya Nzioka ambaye huyu ni mchambuzi wa siasa na uongozi kutoka KEWOPA, Kenya Women Candidates, KEWOKA kunradhi, na vile vile Joy Brenda Mdivo ambaye ni wakili mchambuzi vile vile atakuwa anajiunga nasi katika kuyachambua haya matukio ya wiki. Karibu tuandamane mwanzo mwisho wa sehemu hii. Moja kwa moja, tuanze nawe Joy Brenda, hisia zako kutokana na kuapishwa kwa Mama Samia Hassan ambaye ndiye rais sasa wa sita wa taifa la Tanzania na wa kwanza wa kike Tanzania na vile vile wa pili barani na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hisia zako?
Asante Lofty kwa kunikaribisha kwa kipindi chako cha leo. Kwangu mimi nina furaha isiyo na kifani kwa mama kuteuliwa kuwa rais wa nchi ya Muungano ya Tanzania. Furaha hiyo of course inakuja katika majonzi makuu kwa kumpoteza Rais John Pombe Magufuli ambaye kifo chake kilitupata kwa njia ghafla, lakini ni kitu ambacho lazima tutasema kwa marehemu kwamba alichukua imani ya kumkabidhi mwanamke kuwa mtu ambaye ni naibu wake, ili sasa tumepata Mama Hassan amechukua huo watamu kwa sababu ya katiba ya nchi hiyo, na ni jambo ambalo tumekuwa tukizungumzia katika nchi hii. Katika uongozi tuwajumlisha wanawake pamoja na wanaume. Kwa hivyo kwangu mimi, hata kama kuna majonzi kwa kumpoteza Rais Magufuli, nafurahi kwamba wanawake sasa katika nchi ya Tanzania wataona ni jinsi gani, tofauti gani itakuja tukiwa na mwanamke ambaye sasa ni rais. Maanake siku zote wamekuwa wakitawaliwa na wanaume. Kwa hivyo naona ni nafasi nzuri pia ya wanawake wa Afrika Mashariki wote, ili tupate mmoja wetu a demonstrate ni jinsi gani nchi inaweza kuongozwa na mwanamke na inaweza kunawiri. Mimi kwangu namtakia kila laheri na ninajua kwamba atafanikiwa katika jukumu hili ambalo amepewa leo, kwa sababu Mungu na watu wa Tanzania wako nyuma yake.
Wavinya ametaja vizuri kwamba Joy anafurahia, lakini amepatiwa au amepata nafasi hii Bi Hassan kutokana na kile kipengee cha 37 AB cha katiba ya Tanzania. Lakini hatukumuona katika kupigania ama hatujaona wanawake kupigania katika ukanda huu na kuchukua viti hivi kupitia kuchaguliwa. Je, bado mtafurahia ama mtajipiga piga na kusema mtasimama tofauti na alivyopata kiti hiki Bi Samia?
Asante sana Lofty kwa kunipatia nafasi katika mada ya leo. Ningependa kama kiongozi wa wanawake na pia niliyewania kiti kule Makueni cha wanawake cha Women Rep, ningependa kupongeza ama kuchukua wakati huu kushukuru Mungu kwa si kwamba tunafurahia kwamba Rais wa Tanzania Pombe Magufuli alikufa, lakini mimi ningependa kumpongeza kwamba akiwania kiti cha urais aliona ni vizuri mdogo wake ama vice president wake awe ni mwanamke. Kwa hivyo ningependa pia kumshukuru ama kumpongeza Samia kwamba amekuwa ama ameteuliwa kuwa ndiye rais wa Tanzania. Humu nchini Kenya ama Afrika Mashariki ama katika ulimwengu tumeona kwamba kuna mabadiliko na wanawake wengi ambao ni viongozi ama ambao wangependa kuwa viongozi wamejitokeza kuwa wachaguliwe katika viti mbalimbali, kama ni MCA, kama ni MP, kama ni senator, kama ni president. Tumewaona wengi wamejitokeza. Katika nchini Kenya tuliona 2013, 2007 kwamba tulikuwa na mwanamke ambaye alijiweka aliwania kiti cha urais ambaye ni Charity Ngilu, na tuliona kwamba inawezekana na inawezekana kwamba wanawake wasiwe nominated, wajiweke katika kipaumbele, waende katika ballot, wachaguliwe, wapigiwe kura. Nao tunaona kwamba pia wananchi wa Kenya, wananchi katika ulimwengu wako tayari kuwapa wanawake uongozi kwa sababu wameanza kuona kumbe wanawake wanaweza kuongoza. Wanawake wana kazi yao sio ya jikoni peke yake, kazi yao sio ya kutunza boma peke yake, wanawake wanaweza. Kwa hivyo tumekuwa tukizungumza na wananchi wa Kenya, wananchi ulimwenguni, na tumeona kwamba kuna mabadiliko. Tuliona kama USA, Vice President ambaye ni Harris Kamala alijiweka mbele na akajipatia nafasi, akapewa nafasi ya kuwa Vice President, akachaguliwa. Na kwa hivyo hiyo ndio ile ofisi ambayo katika nchi tunaweza sema katika duniani USA ni kama ile nchi ya kuu zaidi, na kwamba walimpatia mwanamke kura akawa Vice President, basi tunaona ni kwamba kuna mabadiliko na watu wameanza kuona kwamba kumbe mwanamke anaweza.
Naam, safi. Joy, kuna mengi katika kapu lake Rais Bi Hassan Samia, na moja ni kumtafuta kaimu wake, kumtafuta naibu wake. Kwa sasa yuko katika baraza la mawaziri anawahutubia na kupanga mikakati hiyo ya kumtafuta kaimu wake. Je, unaona atakuwa wa aina gani? Maanake yeye mwenyewe ni wa dini ya Kiislamu na kumekuwa na hiyo hulka kule Tanzania kwamba iwapo rais atakuwa ni wa Kikristo, naibu wake awe ni Muislamu. Iwapo atakuwa anatokezea katika kisiwa Zanzibar, huu mwingine atoke katika bara Tanzania bara na kadhalika. Tunaangalia atamtafuta mtu aina gani kwa msaidizi wake ama mke mwenzake pengine?
Haitawezekana kumchagua mke mwenzake, itabidi atamchagua mwanamume mwanzo. La pili, sioni kwamba ni jukumu lake peke yake. Hili ni jambo ambalo nina hakika chama cha CCM kitachukua nafasi ya kipaumbele kutafuta ni nani ambaye atakuwa naibu wa rais. Kumbuka kwamba katika Tanzania chama cha CCM ni chama ambacho kinajulikana kwa mpangilio sana sana kwa succession matters. Si kitu ambacho wanachukulia kwa urahisi au kwa ubaguzi. Unajua kama Kenya tutaangalia ametoka kabila gani, analeta kura ngapi na vitu vingine kama hivyo. Lakini Tanzania wako na sifa ya utendakazi fulani katika kupanga ni nani atakayechukua kiti fulani baada ya mtu fulani. Kwa hivyo kwangu mimi naona katika mpangilio huo, manake hii ilikuwa awamu ya pili ya Rais Magufuli, tayari walikuwa washawazia ni nani atagombea katika tikiti cha CCM Magufuli akimaliza awamu yake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa hiari yake amekatisha hayo. Sasa Mama Hassan ni kumaliza yale ambayo yalikuwa ameanzishwa na Magufuli. Lakini katika kuendeleza mfumo huo wa kupokezana cheo katika chama cha CCM, naibu wake naona ni kitu ambacho atachukua ushauri na wosia kutoka kwa ndio baraza la mawaziri, lakini sana sana kutoka kwa chama. Na vile umesema pia kuna vitu vya kuzingatia kama dini. Yeye ametoka Zanzibar, kwa hivyo mtu ambaye atamchagua sasa itabidi atatoka Tanzania mainland, kwa sababu wao unajua ni muungano wa ni nchi mbili ambazo zimeungana katika serikali moja. Kwa hivyo wana hizo balances ambazo lazima atafanya. Kwa hivyo sioni kama ni chaguo la Madam Hassan peke yake. Hili ni jambo ambalo lazima atachukua wosia kutoka kwa chama na wosia kutoka kwa baraza la mawaziri. Anamshua pia kuna wale ambao tuseme ni vibabe ambao tukiangalia kama wale marais wa zamani wazee katika chama ambao watachangia ili apate mtu ambaye kwa maoni yangu ataweza kuchukua hatamu za uongozi baada ya Madam Samia kukamilisha muhula wake.
Naam, Joy, kabla ya kuja kwake Wavinya, kumekuwa na vilevile hisia na maoni kutoka kwa wananchi kutoka nchi mbalimbali kwamba kwa nini asimteue Tundu Lissu kuwa naibu wake?
Manake Tundu Lissu anatoka chama cha Chadema, ametoka chama kingine, naye ni mtu ambaye katika kugombea kiti hicho cha urais kumekuwa na uadui fulani, hata ndo ikaletea yeye kutorokea nchi za ng'ambo kutafuta usalama wake. Kwa hivyo huo uhasama si kama Kenya ambapo mali wakitafuta amani upinzani inashikana na serikali. Tanzania mtu akichukua kiti anakalia sawa sawa, si kitu ambacho wanabagain. Nilisikia kuna clip mahali nilisikia mtu fulani akisema kwamba uchaguzi wa CCM Si wa Mungu akipenda, ni kitu ambacho kimeandikwa. Kwa hivyo sioni kama Tanzania iko mahali ambapo wanatafuta kushirikiana na upinzani ili kufanya serikali.
Naam. Naam.
Naona chama cha CCM kitachukua watamu na kitaendeleza utawala wa chama cha CCM. Kwa hivyo Tundu Lissu atasubiri awamu nyingine kama Watanzania watampatia nafasi.
Wavinya, umesikia misimamo hiyo na mengi ambayo bado yako katika kapu lake Bi Hassan, rais huyo wa Tanzania wa sita, ni kuendeleza labda vita dhidi ya COVID-19 au la, kwa mujibu wa yote yaliyokuwa akifanyika na misingi yote, hata barakoa alikuwa hawavai. Je, unaona atachukua mkondo gani? Atabadilisha gea kuanza kutangaza watu wavae barakoa, watu wachukue hatua za kukinga maradhi ya korona, ama tunatarajia nini kutoka kwake kuhusiana na hilo?
Maoni yangu ni kwamba Samia kama president wa Tanzania ni vizuri kwamba atachukua hatua dhidi ya ugonjwa wa corona, kwa sababu tumeona ni kweli kwamba ugonjwa upo na katika dunia mzima umeua watu wengi, na tumeweza kuona kwamba hata Tanzania kwenyewe watu wengi, wengi wameweza kukufa kwa ajili ya ugonjwa huu. Kwa hivyo kama ni maoni yangu mimi ningesema kwamba kama Rais Samia achukulie hatua sasa kuweza kuweka mikakati ya kwamba watu wavae mask, watu wasitangamane ovyo ovyo, watu wasiwe kwa mikutano ya hadharani kwa karibu karibu. Achukue hatua ndivyo kwamba wasipoteze watu zaidi ya pale. Tulimuona kwamba Rais Magufuli kwa wakati mmoja aliweza kupewa mawaidha na rais wetu Uhuru Kenyatta kwamba aweke mikakati, kama ni kwa transport aweke mikakati, kama ni kwa public service, kama ni kwa makanisa ama kutangamana kwa watu, watu waweze kufuatilia yale mawaidha yanayoletwa na World Health Organization kukinga ile janga la corona, kwa sababu janga la corona lipo kila mahali, si Kenya, si Tanzania, si kila mahali ulimwenguni hilo janga lipo. Kwa hivyo ningependa kuona pia akiweka mikakati ya watu wapewe vaccination kila mahali, watu wapewe ile vaccination ya corona.
Lakini Wavinya, je, huoni kama hilo litakuwa linaenda kombo na mtangulizi wake ambaye ndiye ambaye alimshika mkono, ametangaza katika hotuba yake, alimfunza kazi, akamfunza sera na kadhalika. Je, tunatarajia kuona hayo mabadiliko ya haraka kama unavyotaja katika swala hili?
Nimesema kwamba ni binafsi, kwamba ni maoni yangu kwa sababu chama cha CCM ambacho yeye yupo Mheshimiwa Samia na Pombe Magufuli walikuwa na hiyo mikakati, lakini si vibaya kubadilisha mikakati kwa sababu ili ni janga la kitaifa, ili ni janga la ulimwengu, na tungependa kuona kwamba hatupotezi marafiki wa Kitanzania, hatupotezi watu viongozi wa Tanzania, hatupotezi yeyote, hata watoto. Kwa hivyo si vibaya kwamba ningependelea nione mabadiliko.
Naam.
Sidhani kwamba ni vibaya akibadilisha.
Joy, unahisi vipi? Je, unamunga mkono Wavinya kwamba huenda akabadilisha? Je, atabadilisha ama kuna kitu kitamzuia na aendelee kushikilia msimamo wa mwenda zake?
Kabla ya Rais Magufuli kuaga, nakumbuka kwamba iko siku alichukua hatua ya kuwaeleza Watanzania kwamba athari ya korona ipo na imekuja kwa mkondo ambao walikuwa hawajazoea hapo awali. Akaenda hata kuomba wanahabari kuchukua nafasi kuwahamasisha Watanzania kuhusu ugonjwa wa korona na athari zake, na pia kuambia wenzake tafadhalini vaeni barakoa. Na kama tungechukua sasa hiyo ni kama hatua, walikuwa wameanza kubadilisha mkondo kutoka hapo awali ambapo walikuwa wamesema kwamba nchi ya Tanzania iko sawa na kila mtu yuko sawa na hata korona haipo Tanzania. Kwa hivyo mwenda zake alikuwa tayari ashaanza kubadilisha msimamo. Sasa Mama Samia hana jukumu la kumaliza, hana jukumu ya kubadilisha alivyosema Rais Magufuli. Yeye ana jukumu sasa kama rais kuchukua hatua ambayo inafaa kwa watu wa Tanzania. Kwa hivyo kwangu mimi ningemuomba pia Mama Samia achukue hatua kulingana na wosia wake na pia vile yeye mwenyewe anahisi, kwa sababu yeye si rais kwa niaba ya mtu mwingine. Sasa amechukua hatamu sawa sawa. Kwa hivyo Watanzania wakiendelea kuugua ama kuwa na maafa zaidi, na ni kwa sababu ya sera mbaya na si kwa sababu nyingine, Wakulaumiwa sasa si marehemu, yashamaliza zake, yashaenda zake, tumemkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Yeye sasa ndo atachukua hiyo jukumu. Kwa hivyo naona kwamba kutakuwa na mabadiliko. Naona pia kwamba kutakuwa pia na nafasi ya nchi za kimataifa ambazo walikuwa hawana uhusiano mzuri sana na Tanzania, pengine kujaribu kuona kama wanaweza kutoa msaada kama hii tumepata ya COVAX, ya kupata msaada wa vaccinations. Awali Tanzania walikuwa wamesema hawataki, pengine atafungua hiyo milango tena. Kwa hivyo unaona Mama Samia akibadilisha mwelekeo kulingana na vile vitu vilivyo sasa Tanzania na athari ya corona na makali ya corona yalivyopatikana hapo Tanzania. Naam.
Naam, safi kabisa. Kumalizia hili la kuapishwa kwa Bi Samia kwa rais wa Tanzania, Bi Wavinya, labda lako la mwisho, ungependa kuona abadilishe vitu gani? Manake kwenye shamba la mimea hakukosi magugu, kwa hivyo labda si yote yalikuwa mema kwa mwenda zake Rais Magufuli. Ni yapi ungependa ayang'oeng'oe kama magugu katika utawala na uongozi wa Tanzania Bi Samia anavyochukua hatamu?
Bi Samia ni mwanamke na kwamba amechukua hatamu kuwa ndiye rais wa Tanzania. Kuna mambo kadhaa ambayo Pombe Magufuli alikuwa ameanza kufanya. Kwangu mimi niliyaona kwamba ni mambo muhimu na ni mambo mazuri ambayo alikuwa ameanza. Tukianza kwa mikakati mingi ambayo alikuwa ameweka na projects ambazo alikuwa ameanza, mimi singeweza kusema kwamba atabadilisha mambo mengi ama kuna mambo mengi alikuwa amefanywa vibaya, lakini mimi ningemuomba kwamba hachukulie kule ambako Pombe Magufuli alikuwa amefikisha. Kama kwa mfano alikuwa anapigana vita dhidi ya corruption, achukulie pale Mama Samia kwamba aweke mikakati ambayo tutaona kwamba hakuna corruption katika Tanzania, katika public service hakuna corruption. Tuliona akipigana vita, akiwachisha kazi hata viongozi wengi kama ule wa public service, kama ule wa anti-corruption, wengine kama wa Tanzania Revenue Allocation, tuliona akifuta watu kazi kwa sababu ya corruption. Kwa hivyo mimi ningemuomba Samia achukulie pale, aweke misingi ile, aendeleze ile vita dhidi ya corruption ambayo rais mwenda zake alikuwa amefanya. Katika projects kama Air Tanzania, tuliona kwamba Magufuli alikuwa ameanza kazi nzuri, amerekebisha infrastructure katika Tanzania, ametengeza ile airport vizuri, amefufua Air Tanzania. Kwa hivyo Mama Samia mimi ningempenda kumuuliza kwamba achukulie pale, aendeleze ile kazi nzuri ambayo Pombe Magufuli alikuwa amefanya.
Naam, naam.
Asante.
Asante sana Wavinya pale nimeona umesema hakuna cha kubadilishwa, ashikilie na endelee vile vile. Nafikiri tusalie katika swala lilo hilo la uongozi wa wanawake, na ni kama sadfa nimealika mabinti wawili studioni, na ndo wakati huo huo tukamwona Bi Samia anaapishwa, wakati huo huo tunamwona Agnes Kavindu kule Machakos anaongoza kwa kura zaidi ya 100,000 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Albanus Ngele wa UDA ambaye ana kura karibia 20 mara ya mwisho tulipoangalia. Matangazo rasmi hayajatolewa, lakini tuanze na Wavinya, hisia zako kutokana na kinyang'anyiro hichi cha useneta Machakos.
Mimi ningependa kuchukua fursa hii na ningeshukuru Mungu kwamba niko hapa kumpongeza Agnes Kavindu. Agnes Kavindu mheshimiwa, sasa tumuite mheshimiwa Agnes Kavindu, amepigana vita. Nilikuweko nikiwania kiti cha Women Rep 2017 Makueni, naye alikuwa akiwania kiti hicho hicho Machakos 2017. Na tuliona vile alipata ushindi, alipata kuwa namba 2 kwa kura 90,000, na tukaona kwamba ana ule uongozi na ana zile sera ambazo watu wa Machakos wangependa kuona kwa kiongozi wao. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwamba alijiweka mbele, alijiweka hadharani, alijipeana kwa watu kwamba wamchague, wampigie kura, ndivyo aweze kuwa seneta wa Machakos. Amekuwa kwa kinyang'anyiro hichi kwa muda mfupi na amefanya kazi nyingi sana kwa kampeni zake dhidi ya watu ambao walikuwa pia ni watu wazuri, si wabaya, kwa vyama ambavyo ni strong parties kama UDA na pia sisi, chama cha Chapchap, Maendeleo Chapchap.
Kulikuwa pia na maendeleo chap chap, japo alijiondoa baadaye.
Kwa hivyo aling'olewa baadaye. Lakini tumeona kwamba katika chama cha Wiper, na nimpongeze aliyekuwa Vice President His Excellency Kalonzo Musyoka nimpongeze sana kwa kumuona kwamba Agnes Kavindu anaweza, ingawaje kulikuwa controversy na kulikuwa maneno mengi, oh, amechukua bibi ya mtu, oh, sijui amefanya nini, lakini mimi ningependa kumpongeza kama party leader wa Wiper kwamba aliona ni wanawake wanaweza. Hilo kwangu ni jambo muhimu kwa chama, ni jambo muhimu sana na ni jambo la maana sana kwamba alimchukua Agnes Kavindu na kumweka mbele na kumsupport, na ndivyo akaweza kupata hichi kiti.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ningependa kusema watu wa Machakos wamesema na wameona kwamba mama anaweza. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Machakos kwa kujitwalia na kujichagulia mama ambaye anaweza kazi.
Swafi. Naam, hili ni tukio jingine mbali na lile tukio la kwanza ambalo tumeliangazia la kuapishwa kwa Mama Samia Hassan Suluhu.
Asante.
Tanzania imepata suluhu hilo jipya kama rais. Na katika tukio hili la pili katika mdahalo wetu siku ya leo, Joy, unahisi vipi kwamba bado mwanamke ni lazima shikwe mkono ndo asongeshwe mbele, ama unahisi namna gani katika swala hili la Machakos ambapo alikuwa anasemekana hata hajasoma, alikuwa wa darasa la 7? Je, ni huruma wanawake wameonewa huruma, ama alikuwa yafaa kuchaguliwa pale kama seneta kwa vigezo vyote?
Rais Hassan ni mwanasiasa shupavu. Amekuwa katika siasa za CCM kwa miaka zaidi ya 20. Ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa katika masuala ya uongozi.
Naam, Joy. Naam, Joy, sijui kama umenipata ama umenipoteza.
Naam.
Alikuwa nakuregesha hapa nchini tukiangalia tukio la uchaguzi wa useneta Machakos, uchaguzi mdogo ambao bado unaendelea, na nilikuwa nikuulize iwapo unahisi kwamba vigezo.
Naam. Nilikupata.
Umenipata? Naam, endelea Joy.
Nilikupata.
Aha.
Naja Lofty, subiri tu naja.
Ah, njoo. Njoo.
Alikuwa na uzoefu wa siku nyingi. Alichukua hatamu katika chama na akaweka mikakati siku nyingi hadi akafika mahali alipofikia. Kwa hivyo hata watu wakimrushia mawe kujaribu kupunguza hiyo achievement yake ni kitu ambacho hakiwezi ng'ombe kunywa maji. Vivyo hivyo Agnes Kavindu pia alirushiwa mawe vivyo hivyo, akiambiwa hajasoma, hana uzoefu, lakini hata Wavinya amekuambia kwamba ni yeye, hata kama alikuwa ameolewa na mwanasiasa, alikuwa mwanasiasa katika her own right. Mwenyewe aligombea kiti na alipata kura si haba katika uchaguzi uliopita. Kwa hivyo hili jambo la kuonyesha kama ni kana kwamba wanawake wanapata uteuzi wa uongozi kwa sababu tu ni kusaidiwa ama ni kweli, kwa sababu ya mfumo dume wetu lazima kuwe na angalau affirmative action kiasi kiwango fulani. Lakini kitu ambacho watu wa Machakos na pia watu wa Tanzania wako karibu kuona ni kwamba mwanamke akiwaongoza katika awamu yoyote, yeye pia anakuja na ushupavu wake, anakuja na uzoefu wake na utendakazi wake. Kwa hivyo ni kitu ambacho Agnes amepewa nafasi, na yeye sasa kama hii miaka ni mmoja na nusu hivi takriban ambazo zimesalia, ana nafasi ya kujiweka mahali pazuri ili akitaka kutetea tena hicho kiti ataweza kupata kwa urahisi. Kwa maana raundi hii tukiangalia, kusema kweli, vyama vingi viliamua tusiwanie, wacha tumsupport, na unaweza kusema ni kama kana kwamba alisukumiwa tuseme na akasaidiwa ili apite.
Naam.
Lakini katika mwaka huu unaokuja sina shaka kwamba mama atajionyesha kwamba ni kiongozi shupavu, na ikifika kutetea kiti ambapo sasa kila chama sasa kitasimamisha mtu wake na wagombeaji watakuwa wengi zaidi, na kampeni sasa itakuwa yeye pekee yake.
Aha.
Naomba kwamba pia wakati huo matendo yake sasa ndio utendakazi wake ndio utamtetea. Kwa hivyo ndio nilikuwa nataka kuchora parallel kati ya Mama Samia na Mama Kavindu kwamba wanawake hawa ni wanawake bomba, wanawake shupavu na wanaweza.
Safi. Naam.
Kitu mtu anahitaji ni nafasi.
Naam. Naam.
Na
Naam, asante sana Joy. Na kabla ya kumaliza mdahalo wa wanawake wawili ambao wanachukua uongozi, huenda maana haijatangazwa kule Machakos, ni kwamba tu anaongoza. Napenda kuchukua fursa hii ya kumtakia siku njema na heri ya kuzaliwa Mama Kim. Ni msanifu wa picha na video. Amesema hii ni siku yangu, hata mimi nashangilia, maana hawa viongozi wameingia uongozini, pia mimi nimeingia kwenye uongozi wa mwaka mwingine. Sherekea, sijui una umri gani, utatuambia tukirudi kutoka pumzikoni. Nachukua pumziko fupi kidogo, nikirudi tunaendelea na matukio ya wiki. Usiende mbali.